Wa kutoa elimu madhubuti juu ya ugonjwa huu ili wananchi waweze kujikinga vizuri, hususan ikizingatiwa sisi tuko mpakani, tunachangamana na wenzetu wa jirani, ni rahisi kuingia. Kwa hiyo tujidhatiti vizuri, tujitahadharishe kwamba ikitokea umeingia kwetu, basi tujikute tuwe tumeshafanya nini, tumeshajipanga, japo hatuombei itokee, lakini tahadhari ni jambo la msingi. Kama umeshasikia wenzako huko upo, basi na wewe unabidi ufanye nini? Ujiandae. Kwa hiyo ninachotaka kukiona ni elimu itolewe kwa wananchi juu ya kujilinda, juu ya kujikinga na ugonjwa huu. Lakini pia tuwe na mikakati madhubuti. Sijajua idara ya afya mtaniletea mkakati gani, lakini kule mpakani nitamani kuona tudhibiti ule mwingiliano kwa maana ya kupima wanaoingia, wanaotoka, na mikakati mingine ambayo mtakaoniletea kitaalamu mtaona itasaidia, nitapokea na kushauriana nanyi, lakini lengo ni kuona tunawalindaje wananchi wetu. Kama ikitokea umekuja hapa kwetu, basi wananchi wetu wawe salama.
Nyie wa kamera mnamulika, hili ni jambo kubwa sana, watu mlike. Nakushukuru sana mwenyekiti wa ukimwi wa kamati ya ukimwi. Hongereni sana. Mwenyekiti wa kamati ya maadili. Nakushukuru sana. Mwenyekiti wa kamati ya fedha, mimi hapo. Mwenyekiti wa halmashauri. Kamera ikae vizuri. Asali.